Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayeendelea kutega sikio lako kusikiliza vipindi ama jumbe kadha wa kadha ambazo Roho wa Mungu anazidi kunipa ili niweze kukupa sawasawa na neno linalosema Roho wa Mungu akasema nami, na aliposema nami nikasikia yeye aliyesema nami, na akasema niseme nanyi, ili kila mmoja atengeneze na kutafakari nini ambacho Mungu anataka akitende ili abadilike katika utu wa kale na kurejea katika utu upya. Hivyo ndugu mtazamaji, hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hivyo moja kwa moja ninaingia katika kichwa cha somo kilichobeba ujumbe unaosema ole ya wachungaji mnaokimbilia kujenga hoteli, mashule, magari na ili hali nyumba. Hapa anasema magari, mashule, iwe ni ndege, na ili hali nyumba ya Mungu haina hadhi ya kiwango kinachohitajika na imeharibika. Hivyo moja kwa moja ukirejea kwenye YouTube, angalia uandike wachungaji 10 ama 11 bila kukosea, ambao wameorozeshwa kwamba ni matajiri, wachungaji matajiri 10 bila kukosea, 11. Wengine ni Watanzania, na ukirejea rejea tena wachungaji 10 Afrika, alafu ulinganishe katika vitu walivyonavyo, na ni mtihani mdogo tu nakupa. Baada ya hapo zunguka katika nyumba za ibada kwa muda ambao wamefanya huduma, kwa kiwango cha watu ambao walionao, uangalie hali halisi ya vitu wanavyovimiliki na nyumba ya Mungu inafananaje. Hivyo kwa uthibitisho wa neno hili, Mungu amesema kwamba ni ole na ni hukumu juu yao. Kwa uthibitisho wa neno hili ya kuwa Mungu amenijia ili niseme nao, ili kila mmoja ajue ni wajibu gani au ni mahali gani ambapo alijikuta hajatekeleza kulingana na Mungu alivyomjalia neema ya kuitenda kazi yake. Atafakari ni vingapi ambavyo anajimilikisha au alivyonavyo vyenye viwango ambavyo kila mtu akitazama na kuangalia namna ambavyo unaishi, namna ambavyo ya gari unalotumia, iwe ndege, iwe shule, iwe hoteli uliyojenga, alafu wanarejea kwa kuangalia nyumba ambazo zimejengwa na wachungaji wanaishi na kuwekeza kwao ama maisha yao kwanza, na ilihali wanamwacha Mungu, nyumba yake ikiwa inadharaulika. Hivyo Hagai 1:2-5 imepata uthibitisho wa kichwa cha somo inachosema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, manake wachungaji hawa husema, hawa walioorodheshwa 10 matajiri, wao husema huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Manake ni wakati wa kujenga za kwao, au ni wakati wa kujinufaisha wao. Lakini utarudi katika ufunuo huu niliopewa kupitia Roho Mtakatifu akanijuza kitu. Hebu tupate muendelezo kwanza wa kitu wa somo hili. Ndipo akasema wao husema huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana sasa lilinijia, lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, na ndivyo limekuja na kwangu kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu? Kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Maanake huu ni wakati wa kukaa nyumba zenu, au ni wakati wa kujenga hoteli?
Je, ni wakati wa kujenga mashule? Je, ni wakati wa kuwa na magari mazuri? Ni wakati wa kuwa na ndege? Ili hali nyumba yake iko katika hali ya kuharibika. Anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii, manake nyumba yake ambayo imejengwa hata haina hadhi yake. Rudi katika nyumba zao uangalie hadhi za nyumba za watumishi wa Mungu wanaopata mafungu ya kumi kwa washirika, wanaopata sadaka kwa watu ambao ndio zinatakiwa zitumike kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana, lakini hawafanyi hivyo, kwa maana wanasema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Mungu, bali wanajisemea ni wakati wa kujenga nyumba zao. Na hapa ndipo Bwana wa majeshi akasema, mstari wa 5, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Tafakarini njia zenu. Maanake tafakarini kwamba kwa nini uwe ni wakati wenu kwanza, wakati mnatakiwa mjue ya kwamba Mungu anahimiza kwamba Mungu kwanza, Mungu apewe nafasi ya kwanza. Kama vile baba wa familia anapokuwa anapata nafasi ya kwanza kwa kusema, hata nyumbani unasema watoto wako, kikao kinafanyika, anasema hapana, msemaji wa kwanza awe baba. Ina maana pale umemheshimu, umempa nafasi ya kwanza. Hata kama ni ugawaji wa chakula mezani, mtu wa kwanza kugaiwa ni baba, umempa nafasi yake. Sasa tunaye baba wa mababa wote ambaye anatakiwa apewe heshima yake kuhakikisha kile kinachopatikana, zaka, sadaka inayopatikana, iwe mmechangisha mchango wa namna yote kwa kuambia watu pandeni mkapande miti. Manake wanapokuwa wanapanda kwenda wanasema pandeni mlimani mkalete kuni au mbao mkamjengee Mungu nyumba. Sasa hivi tena sio mbao, sasa hivi tunaona kuna matofali, sasa hivi tunaona ziko nyumba zinazoendana na wakati na majira, nyakati na miaka tuliopo, karne tulizopo. Kwa wanapopanda, badala wazichukue kwa ajili ya kuhakikisha wanajenga nyumba ya Bwana kwanza, zile walizochanga ambao watu wamepanda mlimani kwenda kuleta, kukata miti au kujinyima chakula, akazitoa ili zijenge nyumba ya Bwana. Mtu anaenda kujenga kwake kwanza, anajinunulia magari yeye kwanza, ananunua, anatengeneza hoteli kwanza, anatengeneza kujiwekeza mashule kwanza. Na ndipo Roho Mtakatifu akanijuza ya kuwa hata mwanamke mjane wa Sarepta uliokuwa mji wa Sidoni, ilimpasa ajikute anaunga kidogo, ilimpasa ampe mtumishi wa Mungu Eliya kwanza. Alipomwambia, je, hauna chochote? Je, una nini nyumbani kwako? Akamwambia, nina mafuta tu kidogo na unga kidogo, nijipikie nafsi yangu na mwanangu tukafe. Na ndipo akamwambia kwamba nipikie mimi kwanza, kwa maana Mungu anasema yale mapipa hayatapunguka. Kwa watumishi, hapa ujumbe huu ambao nimepewa kama unabii ambao pia Eliya Mtishbi mwenyeji wa Gileadi alimwambia, na ndipo Mungu alitekeleza, kwa maana alimpa kwanza mtumishi wa Mungu. Hii ikitujuza nini kama wachungaji? Ikiwapasa wachungaji kuchukua mfano wa mjane huyu pale alipompa kwanza Eliya mkate na kujinyima yeye nafsi yake kwanza. Manake leo watu hawajinyimi nafsi zao. Wachungaji, mitume, wainjilisti, manabii hawajinyimi nafsi zao kwanza. Lakini mwanamke huyu mjane, unaweza ukafikia tu ukasema hata Eliya Mtishbi aliyekuwa amebeba roho wa Mungu ndani yake, ina maana hana huruma. Mungu alitaka amsaidie mwanamke mjane kwa kile alichokuwa nacho na kutufundisha kwamba atakayekubali kuipoteza nafsi yake ataipokea tena. Kwa mwanamke wa Sarepta akaamua kupoteza nafsi yake Kwa kujinyima mpaka mtoto ambaye hawezi hata kumudu dakika chache za njaa. Lakini Mungu alikuwa na mission. Mungu alikuwa na sababu ya kutaka kumjaza. Kwa watumishi leo, hata kama mjajaa kwa kiwango, ni kwa sababu hamkuvunja mapenzi yenu kwanza. Hamkuhakikisha mnatoa nafsi zenu, mnajinyima nafsi zenu kwanza ili Mungu awajaze. Kwa hiyo leo nakuta ulijaa, lakini leo umeporomoka vibaya. Ulikuwa umejaa, lakini wakati siku zinazoendelea hauwezi kujazwa kwa kiwango. Kwa nini? Haukuangalia Mungu kwanza. Ndio maana uthibitisho wa kimaandiko unasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo? Maanake zile sadaka mnazozipata, ule mchango unaopatikana, je, ndio ufanye kazi za kununua hoteli, za kujenga mahoteli, kujenga mashule, kununua magari, kununua ndege, kununua kuwekeza maisha yenu binafsi kwanza kabla ya Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hata Mungu pekee, ambapo Mungu alipomtuma mwanae wa pekee, maanake unaweza ukakuta hata hiyo sadaka uliyopewa ni ya pekee, haiwezi hata kukusaidia kula, lakini angalia kuna nini nyumba ya Mungu kimepunguka. Kama ni maiki, kama ni viti vimeharibika, kama ni carpet, kama ni mapambo, kama ni chochote ambacho katika nyumba ya Mungu kinatakiwa, iwe ni feni, iwe ni vitu vizuri, maana Mungu ni wa kiwango cha hali ya juu. Kwa vitu vyake vinatakiwa viwe vya kiwango, na hasa kulingana na kile mnachopokea. Kwa Mungu anapewa kwa sehemu, niweze kusema theluthi, lakini nusu au robo tatu au sehemu kubwa inaliwa, inachukuliwa, wachungaji wanajiwekeza wao. Haijamaanisha kwamba katika ile sehemu ya sadaka unazopata kwamba usiwe na sehemu ya kula au sehemu kwamba haina sehemu kwamba utajenga, lakini Mungu kwanza. Kwa maana kile ambacho unakifanya kwa Mungu kwanza, ina maana atafungua milango ya kukuongeza kama alivyomuongeza mwanamke wa Sarepta. Manake zile fedha ambazo Mungu atazozileta atakapofungua milango, sadaka zitakazotolewa zitaanza sasa kukupa wewe kuanza kufanya na we mambo yako ya kununua. Kama ni magari, haijamaanisha kwamba usiwe na magari, haijamaanisha kwamba usiwe na hoteli, haijamaanisha, lakini Mungu umempa nini kwanza? Nafasi ya Mungu kwanza iko wapi? Na ndiyo maana ya kichwa hichi, na ndio maana ya ujumbe huu, ili wapasa wachungaji nao kile wanachokipokea kwa waumini wao kama sadaka kutoka kwao. Kwa mfano huu wa sadaka hizo ni mfano wa mkate aliyokuwa nao huyu mwanamke wa Sarepta, akavunja mapenzi yake binafsi ya kutimiza mapenzi ya Mungu, kwamba hii sadaka inayotolewa ni sehemu kama ya mkate, akajinyima mkate. Ndio maana Mungu akasema mtu ataishi kwa mkate, kwamba mtu ataishi kwa jengo hilo ama hoteli hiyo au gari hiyo, bali kwa kila neno. Ina maana pale unapokuwa Mungu anataka uendelee kuishi. Mwanamke huyu wa Sarepta baada ya kumaliza ule unga akamtengenezea, ina maana kulikuwa na njaa kali kama ilivyo sasa. Alivyoweza kuweza kutimiza agizo la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Eliya. Na ndipo Mungu alipitisha baraka ambazo ilifanyika wakala mpaka njaa ilipoisha. Maanake nini? Mungu aliingilia kati wasife. Kwa leo huduma nyingine zinakufa njiani, kwa maana Mungu anataka aingilie kati, kwamba hawakuangalia zile sadaka kujilisha wao, kupata mkate wao kwanza, wakavunja mapenzi yao, wakanijengea. Ina maana Mungu anasema hapana, na huduma hii isife. Na maisha ya watumishi wale washirika waliotoa zile sadaka zikatumika kwa matumizi sahihi kwanza, Na wao ndoa zao ziishi, elimu, watoto, nyimbo, karama, vipawa viishi. Lakini leo Mungu anashindwa atekeleze vipi kwamba ni kweli wanatoa, wao hawana kosa, lakini je, sadaka zile zinapopatikana, wale wanaopokea zile sadaka, watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, popote walipo Afrika, Tanzania, je, mlipozipata sadaka zile, zilipowafikia katika mikono yenu, je, mliangalia kujenga ufalme wa Mungu kwanza? Je, mliangalia kutengeneza nyumba ya Mungu mahali pake kwanza pa kukalisha jina lake, maana ndiyo makao yake, ili hata watu wanapoingia pale waseme hakika Mungu anaishi mahali hapa, hakika hadhi ya nyumba hii inamstahili Mungu. Zunguka uangalia watumishi walioorodheshwa kwamba ni matajiri 10. Zunguka katika nyumba walizojenga, angalia, alafu rudi kwenye nyumba wanazoishi, uangalie hadhi, uangalie magari, uangalie hoteli wanazozimiliki. Je, kwa namna hiyo wale wanaotoa sadaka hizo, wale mnaotoa sadaka hizo, mnayepanda mlimani kukata miti, zile sadaka zisipotumika katika usahihi, katika kuhakikisha nyumba ya Mungu kwanza, inawapelekea mpaka wao vitu vyao vinakufa. Maanake Mungu hapa ananijuza kupitia Roho Mtakatifu. Mwanamke wa Sarepta, Mungu aliona ni namna gani niingilie kati, maanake hata asingetoa kile chakula angekula na angekufa, lakini Mungu akataka aishi. Kwa Mungu anataka huduma ziishi, anataka na wale waliosapoti huduma ile kwa sadaka zao, kwa kujenga nyumba ya Mungu, ili ndoa zao ziishi, ili maisha yao, kama ni kazi, kama ni ofisi, kama ni biashara, ziishi. Kwa maana popote ambapo moyo wako ulipo ndipo hazina yako. Sasa Mungu akiangalia hazina ambayo ni sadaka uliyoitoa, akiangalia sadaka uliyoitoa, ina maana katika nyumba ya Mungu, Mungu anashusha baraka kupitia madhabahu. Ile madhabahu inakuwa ni daraja la Mungu kufungua madirisha mbinguni, kumwaga baraka, ili watumishi wa Mungu wanapokuwa wanasema pokea baraka za Mungu, ina maana zinatokea kupitia muunganiko wa madhabahu iliyojengwa kwa kupitia sadaka yako na Mungu. Moja kwa moja anaposema pokea, ina maana unapokea kwa sababu hazina yako ilihusika kujenga nyumba, sadaka yako ilihusika kujenga nyumba. Sasa Mungu wakati anasema baraka zimiminike, akiangalia nyumba haifai, viti havifai, nyumba imeharibika, mtapokea wapi? Akiangalia hazina yako ilipo, ndipo moyo wako anaangalia, mbona iko kwenye hoteli huko, mbona iko kwenye gari huko, haiko katika nyumba ya Bwana. Haimaanishi kwamba wasiwe na mahoteli, haimaanishi wasiwe na lakini Mungu kwanza. Mungu akiangalia anaridhika, anasema anastahili kumbariki, kwa maana alinipa mimi nikala kwanza. Kwa hiyo wewe unayetoa sadaka zako, hakikisha unatoa wapi, hakikisha unapeleka kwa watumishi gani ambao wanatakiwa watumie zile sadaka kiusahihi, hasa wakati ule wa maandalizi ya kujenga nyumba ya Mungu yenye hadhi, yenye muonekano wa sifa ya Yesu Kristo. Kama vile mtu anasema angalia nyumba yake, yani ina hadhi ya jina la huyu mchungaji, lakini nyumba ya Mungu ina hadhi ya jina lake? Haina. Na wale wanaotoa hazitumiki katika usahihi, na wao hata kile ambacho Mungu akisema ni mimine baraka, anasema wajinga ndio waliwao. Kwa watu wanaliwa, wanawawekeza, wanapeleka sadaka katika nyumba hizo kuwawekeza na kuwanufaisha wao, lakini wao hali zao ni mbaya. Wewe unayenisikiliza, hali yako mbaya, umechoka, ameshiba, amenenepa, wewe ukoje? Uko katika hali gani? Umechoka vibaya. Kwa maana hata ukiingia katika nyumba ya Bwana, katika maeneo ya joto, Katika mikoa mbalimbali, katika maeneo ambayo ni ya mwambao wa pwani, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni wapi ambao kuna joto, nyumba za ibada zimebana, hakuna hata feni. Joto sio joto, huna hata raha ya kusikiliza hilo neno. Na hatukuwekwa kwa ajili ya yaani anakuambia nyumba ya Mungu, Mungu anataka aweke mahali ambapo mnastarehe. Maanake unapokuwa ameenda mtu wa Mungu, ina maana Mungu ndani ya watu. Ina maana unapohudumiwa hata mazingira yakawa yanakuridhisha. Yaani unasikia, yani neno unasikia hali. Sijasema kwamba mfuate mazingira. Maana kuna watu wengine leo yuko katika kuangalia mazingira. Je, hali nikienda pale kiwango changu na hadhi ya nyumba ile inaendana na kiwango changu, inaendana na hadhi yangu. Wale watumishi wa Mungu walioanza na makuti na mabati wameweka hivyo kwa namna kiasi wanachopokea. Kwa sababu nyumba kama hizo hata waendi watu wanasema nataka kwenda kwenye nyumba yenye hadhi. Hatukatai kutaka kwenda kwenye nyumba yenye hadhi, lakini mkono wa Mungu au jina la Mungu limewekwa hapo. Mungu amechagua katika kabila kupachagua hapo. Na hata hiyo nyumba imejengwa, je, fedha uliotoa kulingana na kiwango kinachopokea, nyumba hiyo ina ulinganifu na hadhi ya Mungu? Hata kama ni ya marumaru, ni ya telzi, ina hadhi yake, ina klasiki yake. Mbingu za mbingu hazimtoshi. Rudi na wewe utafakari ambao mahali unapoabudu, mahali ambapo unasalia kila wakati. Angalia nyumba iliyojengwa na kiwango cha sadaka zinazotolewa kwa kila mnapokutanika. Uangalie mbingu za mbingu, manake angalia, hakuna, hatuoni mwisho wa mbingu wala mwanzo wake. Sasa Mungu anasema na sembuse nyumba hii mliojenga, manake kama mbingu za mbingu haitoshi, sembuse hii mnaona kama inanitosha. Ina maana Mungu anataka mkusanyiko mmoja, ikifanyika ibada moja, hiyo imemalizwa siku hiyo. Siku hiyo imemalizika kwa ajili ya kazi ya Mungu peke yake. Sio kujikuta mnaingia ibadani, baada hapo unaenda kufanya kazi, unaenda kufanya shughuli. Mungu akasema fanyeni kazi siku sita. Ya saba ni siku iliyotengwa kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Unalisha roho yako chakula, mwili wako mara ngapi kwa siku? Mara tatu, mwingine mara mbili. Piga hesabu ya namna unavolisha mwili wako. Alafu siku moja tu ya Mungu ya kulisha neno, na roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Piga hesabu hiyo, alafu uone kwamba ni namna gani roho yako ina huzuni kiasi cha kufa, haina chakula. Na hata ukipata tu muda wa kwenda kwenye ibada, unaangalia na saa, wananichukulia muda. Kumbe inatakiwa roho yako ishibishwe. Mnaimba nyimbo, nishibishwe na roho yako, nishibishwe na neno lako. Sasa unashiba dakika tatu, unashiba. Baada ya nusu saa, masaa mawili matatu, ibada nyingine inaingia, unashiba. Neno la Mungu linatafsiriwa kwa mapana na marefu, na huku unahangaika pale, nimefika hata matatizo yangu hayajatatuliwa. Huna muda utulivu. Na watumishi wengine hawana huo muda, nyumba wameibana, wameibinya. Manake nini? Zile sadaka wagawane wakajenge kwao. Lakini Bwana anasema mimi kwanza. Bwana asema nanyi wachungaji na mitume na wainjilisti. Je, kwa mfano huu wa mwanamke mjane, ni nani kaufuata? Zunguka uangalie nyumba zote. Zunguka, nani ameufuata huu? Zunguka Afrika Mashariki, zunguka iwe Tanzania, zunguka Kenya. Mungu ana hadhi ya nyumba ya mfano wa zaidi ya ikulu. Manake ni mfalme. Mfalme mahali pake lazima pawe penye kiwango cha hali ya juu. Na hapa anasema mmeshindwa kuvunja mapenzi yenu binafsi na kujengea nyumba zenu zenye hadhi. Kwa maana maandiko yanathibitisha mbingu za mbingu hazitoshi, mtanijengea nyumba ya namna gani? Katika hichi kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema mbingu ni mahali pangu pa kiti changu, duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Kwamba mnapokuwa mnajenga lazima na mahali pia pa kupumzika. Kwa maana kuna kitu Mungu anaweza akakwambia kwamba hata mimi ni Mungu, naweza nikaja katika roho nikaingia ndani yako au nikatoka hata nje ya roho. Ndio maana yuko mtu mmoja apata miaka kadhaa alikuwa ndani ya mwili, sijui alikuwa Bwana hajua. Kwa Mungu anaweza akawa ndani ya mwili wa mtu, anaweza akawa nje na akaamua kutua. Ndio maana sema roho wa Mungu akatua juu ya vilindi vya maji katika uumbaji wake. Mungu anaweza akatua katika chumba kimoja akasema hichi chumba kimetengwa maalum kwa ajili ya kutuliza roho yangu, kwa ajili ya kutuliza. Ninatoa hitimisho. Hukumu hii ya somo hili, hukumu hii iliyotolewa juu ya wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii na kadhalika, ambao hawakutimiza, hawajamtimizia Mungu haja yake ya kumjengea Mungu nyumba yenye hadhi yake, akatukuzwa, akafurahi. Ni hii katika maandiko yafuatayo hukumu yao. Isaya 66:4 anasema, mimi nami nitachagua mapigo yao. Mungu anachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita ili wajenge nyumba hawakuitika, niliponena hawakusikia, hata sasa hawasikii, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyofurahia. Maanake wakaamua kuchagua kujijengea wao kwanza, Mungu asiyofurahia. Isaya 1, kitabu cha sheria ufalme cha Isaya 1 na ule mstari wa 9 mpaka nikiwa nahitimisha 9 mpaka 11, hukumu yao inasema, kama Bwana wa majeshi asingalituacha mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, maanake wachungaji. Tegeni masikio yenu msikie sheria ya Mungu wenu, enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Kwamba huu wingi wa faida wa sadaka zinazotolewa kwa Mungu una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi waume. Mungu afurahii. Yaani hana furaha na hicho kilichotolewa, hana furaha na nyumba ambayo mnajenga, hana furaha nayo. Tafakarini njia zenu, mkahakikishe mnajenga nyumba ya Bwana ambayo atatukuzwa. Mungu akubariki sana wewe uliyetega sikio kusikiliza. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho aambia wachungaji. Amen.